Karibu mtumishi wa Bwana. Amen. Tuketi. Bwana asifiwe sana. Umekula mchana, kuna amani. Karibu nyumbani mwa Bwana. Upewe maiki tena, utaendelea kunisomea. Tuombe. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya saa hii tena, nasoma neno lako, unitumie kama chombo chako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tulianza jana kujifunza maombi, tukawa tunaangalia viunganishi vya maombi ya mtu ili yajibiwe. Kasema maombi na neno la Mungu huwezi kuvitenganisha. Neno ni hili. Kila muumini lazima awe na Biblia. Kila muumini lazima awe na daftari. Kila muumini lazima awe na kalamu. Kila muumini lazima arudie yale aliyoyaandika, kwa sababu kuna wakati wa kujibu mtihani. Na mitihani sisi hatutoi, ila utakutana nayo wakati unaishi. Utarudia uliojifunza. Utakutana nayo mitihani wakati unaendelea kuishi. Utarudia uliojifunza, ndio atakusaidia kushinda mitihani. Mitihani haupewi hapa, ila utakutana nayo, alafu utakumbuka somo unaofundishwa na baba wachungaji, alafu unavuka. Jifunze kuwa na kalamu, jifunze kuwa na diary, jifunze kurudia uliojifunza. Katika Biblia hii sasa kuna vitu ambavyo lazima uvijue ambavyo vitakusaidia kushinda kwenye safari yako ya wokovu. Katika maombi tukasema maombi namba moja, maombi na toba, viambatanishi vya maombi. Namba moja nimefundisha maombi na nini? Na toba. Kwa nini tuombe? Tukasoma jana Warumi 3 mstari wa 23 nasema kwa sababu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nikakwambia Adamu na Hawa walipotenda dhambi walipungukiwa na utukufu wa Mungu. Dosari iliingia. Na kwa mtu mmoja Biblia inasema dhambi iliingia duniani na katika dhambi hiyo mauti. Na kupitia mtu mmoja Kristo pia uzima umeingia kwa wengi. Dosari iliingia kwa aliyotenda na atakayezaliwa. Baada ya dhambi kuna utukufu kwa mwanadamu uliondoka. Dosari iliingia kwa aliyetenda na atakayezaliwa. Wote wanaozaliwa wamekuwa na msukumo kuelekea kwenye dhambi na uovu. Kwa sababu gani tunatubu? Kwa sababu wote wanaozaliwa wana msukumo wa kuelekea kwenye dhambi, wanajisikia kutenda dhambi. Kuna nguvu ya dhambi ndani yao, na ile nguvu inafanya moja, waangukie kwenye makosa A ya kukusudia, B ya kutokukusudia. Unapoishi katika safari ya wokovu, usiishi kama mwenye haki, ishi kwa unyenyekevu sana na adabu, kwa sababu hakuna anayepona. Nikakwambia jana nilikuwa nafundishwa kwa habari ya hukumu itakapokuwa siku za mwisho, nikasema mbinguni hakuna anayeenda. Akaniambia kwa wanadamu inawezekana, ila kwa Mungu inawezekana. Jana nikakufundisha. Lakini pia kwa nini nikakufundisha kwamba kwa nini dosari iliingia na ujua kwamba wewe una shida kwenye maisha yako. Nikatoa mfano, mtu aliyeokoka akatenda dhambi ya uzinzi, mtu aliyeokoka akatenda dhambi ya uzinzi na akajulikana ametenda dhambi ya uzinzi. Hata kama utasamehewa ile dhambi, kovu huwa aliondoka.
Na kila dakika watu watakukumbuka, watakuangalia. Nimesema sasa hivi nilivyo na ujasiri nilionao, na hata haya mafundisho leo, kwa sababu bado kuna uhai ndani, lakini uhai ukiondoka, ujasiri uondoka, hata ujumbe ubadilika. Na hata kama nitatubu, hawa wazee nimesema jana, wakarudisha kwenye dini yao, kwa sababu ilikwisha julikana nimekwisha anguka, ile heshima ya kwanza irudi tena. Ndivyo kilivyofanyika katika bustani ya Edeni. Uthamani ule wa kwanza ulitoka kwa Adamu na Hawa, kwa wao waliotenda na watakao wazaa. Damu za wote wanaozaliwa ndani yao kuna chembe chembe za uovu. Kwa maana watoto wanazaliwa wadokoa mboga, lakini hakuna aliyewafundisha, ila wamezaliwa wakiwa na uovu. Anasema Zaburi, mimba imebebwa hatiani. Nakushauri kila unapofanya maombi, kumbuka kutubu. Amen. Baada ya dhambi tukasema udhaifu uliingia kwa mwanadamu, msukumo wa dhambi upo ndani yake kwa aliyeokoka na asiyeokoka. Umeokoka lakini bado kuna msukumo wa tamaa unakutesa, msukumo wa uongo unakutesa, msukumo wa kiburi unakutesa. Lakini pia na kwa madhaifu yale yale ndio tukasema kwamba yanayotokana na kupungukiwa na utukufu wa Mungu mara nyingi hutuingiza kwenye makosa, kwa kusudia au kwa kutokusudia. Lakini pia tukasema tutakamilishwa tukishatoka kwenye huu mwili. Kwenye mwili huu utubu wewe kila siku lazima utubu. Kwa nini utubu? Nimekufundisha kwamba bado tunaishi katika mwili, tunaishi katika mwili ambao siku zote unapingana na kweli. Huu mwili huu ndio unaishi ndani wewe, lakini huu mwili unapingana na utakatifu. Kwa nini tunatubu? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia ya uovu. Mtu kaolewa na mume ambaye hajaokoka, anakuja kanisani, anapokea Injili, anasikia kutubu, anasikia kubadilika, anarudi tena kwa mume anayemdharau, arudi tena kwa mume anayemtukana, arudi tena kwa mume anayempiga, anachafua. Yesu akasema mnaposali, kana kufundisha sala ya toba, akasema sala, akafundisha sala ya Bwana, akasema semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako, utusamee makosa yetu. Makwazo ni mengi, punga mkono hivi. Makwazo yako ndani ya familia tuliyozaliwa. Kuna makwazo ya tulipozaliwa, kuna makwazo ya kwenye nyumba za kupanga, kuna makwazo ya ofisini, kuna makwazo ya eneo ya biashara, kuna makwazo ya ndani ya kanisa. Mabei neno, kuna makwazo ndani ya kanisa. Haya yote yanatuchafulia ibada. Nimekwambia mimi kanisani kule kuna wakati naendaga moyo umetulia na ninakuwa na ujumbe, lakini kuna wakati nataka kubadilishwa na washirika. Siku nyingine huwa natembea, mimi na choo changu ofisini, lakini kuna wakati huwa natembea tu kuangalia dunia, kwa sababu na maono makubwa. Ninaamini kuna siku nitakuwa na watu wa kila aina. Natamani pia, kuna siku nilikuwa nafundisha somo, nafundisha kila mshirika aliyoko hapa ni kiongozi. Namba moja, kwanza ni kiongozi wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Na kama ni kiongozi kwenye maisha yako, unapoenda chooni lazima uhakikishe kwamba unakiacha choo salama kwa ajili ya aliyefuata. Kama tunataka kuwa watu wengi kwenye hili kanisa, wahudumu na watendakazi wa mahali hapa hawataweza kulipokea hilo kundi linalokuja, ila ninyi mliotangulia, kama kila mtu atajua ya kwamba yeye ni kiongozi, Marufuku kabisa wewe wa kwanza kukaa kiti hichi, akae kule. Usiwafanye wengine wakaanza kupita hivi. Hiyo ni roho mbaya. Tatu. Na mwingine anayekuja akufuate, na ukiona elewi, kabla mhudumu kufika mwambie njoo hapa, mimi ni kiongozi, fuata hapa. Sasa kuna kipindi unakuwa na moyo mweupe, unasema ngoja leo nikakague choo cha wanaume wenzangu kinaendaje. Nimekuambia nakuta mtu kaacha kajaza ndonya nzima pale, mtu mzima kaiacha juu pale, asiflash. Alafu mnasema sio sasa ndio wamewatembelea kiongozi hapo, mkuu wa mkoa nani amesema leo nikasali kwenye kanisa la Pastor Abiudi. Anasema samahani kidogo, wapi kidogo niende. Anakwenda. Wote tunaonekana wajinga toka aliyekaa madhabahuni mpaka wale waliokaa nyuma. Ukirudi maana unaangalia huu mzigo sio wa mtoto, hii ni ndonya, ni wa mtu mzima. Unarudi ibadani, injili imegeuka. Anasema mnaposali semeni utusamee makosa yetu. Kwenye Biblia kuna maneno mawili makubwa. Kuna andiko moja linasema kwa habari ya uongozi wa mwanamke na uongozi wa mtoto. Kwenye Biblia, kwenye Isaya 3, anasema kwa habari ya uongozi wa mwanamke na uongozi wa mtoto. Na anasema hawa wakikutawala utaona cha moto. Na adhabu mojawapo ya Mungu kuwapiga watu pia katika kitabu cha Biblia pia kuna sehemu alisema atawapiga kwa kutoa watu, kutoa viongozi, watu wenye hekima, watu mashujaa, anawatoa. Tukikosa viongozi sahihi ni pigo. Mwambie jirani yako acha makwazo. Amen. Mwambie usiwaharibie wachungaji ujumbe. Amen. Tunatubu kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa uovu kila siku, na tutasamewa ndani ya ulimwengu wa uovu kila siku. Hebu sema tutasamewa ndani ya ulimwengu wa uovu kila siku. Yaani unatubu leo, unapoanza kuomba, unatubu kesho, unatubu, unasamewa, haujahamishwa. Unasamewa, unaendelea kuishi na mama anayekutukana bila sababu. Unapokuwa umekwazika, umeumia, unapoenda moyoni mwako una uchungu, unamwambia Mungu nisamee, mama ameniumiza, nioshe, nitakase, pokea maombi yangu. Ukisema amina, anagonga hodi tena, eti unajifanya unaomba. Lakini watu wa Mungu, unaelewa umuhimu wa kutubu, eh? Unaelewa ninachofundisha? Kwa sababu katika, au niseme niruke moja kwa moja, kwa nini tunasema tutubu? Kwa sababu kwanza una madhaifu unayoyajua na usiyoyajua, lakini pia ni fundisho la Yesu tena zito mno. Lakini tatu, pia bila kufanya hivi hujiwekea ugumu kwenye maombi yako. Lakini namba 4, toba kukufungulia milango na madirisha mbinguni kwa ajili ya kusikilizwa. Namba 5 ni kiunganishi cha muombaji na Mungu. Sasa maeneo ya kutubu, punga hiyo, punga hiyo usilale. Tunaendelea leo kidogo maeneo ya kutubu. Lazima pia uyafahamu. Maeneo ya kutubu, namba 1, toba ifanywe kwa mtu binafsi. Toba ifanywe kwa mtu binafsi. Ifanywe kwa mtu binafsi. Yaani mimi binafsi namwambia Mungu nihurumie. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo huenda nimelifanya sio zuri mbele yako, linaweza kuniondolea kibali na kunizuia nisikuone, naomba nisamehe mimi binafsi. Lakini namba 2, toba ifanywe kwa ajili ya familia. Kwa ajili ya familia. Katika familia nimeweka A na B. Familia ile ambayo umezaliwa na familia ile ambayo mimi nimezaa. Mimi na watoto na mke, nitubu kwa ajili yao. Nakupa sababu kwa nini.
Lakini pia nitubu kwa ajili ya kaka zangu, dada zangu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia hivi, kuna watu ambao tunawaombea Mungu awakumbuke ndani ya familia zetu, lakini haki haiwapasi kukumbukwa. Ni walevi, ni wazinzi, ni wakorofi, lakini unawaombea Mungu wainue. Omba rehema kwa ajili yao, omba toba kwa ajili yao, mwambie Mungu asamehe, samehe uzao. Na unapotubu usilipue. Tubu kwa ajili ya mtoto wako wa kwanza, unatubu kwa ajili ya mtoto wako wa pili, unatubu kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako, kwa dada zako. Ili sasa utakapoanza kuombea Mungu apate kazi, Mungu aolewe, Mungu afanye hivi, shetani asiwe ana sababu ya kuzuia yale maombi. Amen. Rehema itangulie. Amen. Kuna mtu ananielewa? Sema amen. Lakini pia namba inayofuata, namba 3, toba ifanywe kwa ajili ya mababu na mabibi waliotutangulia huko, kukataa walichokifanya, kutoka kwenye makabidhiano yao kwa maombi ya toba na rehema ifanywe kwa ajili ya mababu na mabibi. Sasa hapa nitafuta kidogo kwa ajili ya nitafuta kidogo somo la miungu. Naweza kufuta kidogo hapa Jumamosi somo la miungu. Kuna maandiko yanasema hivi, baba zetu wamekula zabibu mbichi, sisi tunaota meno ganzi. Kuna siku bwana niliona ibada ya ajabu sana pale kanisani. Mchungaji, sitaisahau hiyo siku. Nimemaliza Jumapili alafu nimechoka. Roho Mtakatifu ananiambia Jumatatu unaendelea tangazia watu somo kukabiliana na miungu, kuvunja roho za miungu. Jumatatu. Sina hata mpango wa semina. Jumapili nikasema, wapendwa, yule aliyeniweka hapa anasema kesho tunaendelea semina, kukombolewa kutoka kwenye miungu. Mimi mwenyewe sijui itakavyokuwa, ila yeye anajua itakavyokuwa. Wakati natangaza, pepo zinalipuka.